Habari za asubuhi na karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa asubuhi ya leo kutokea nchini Tanzania. Moja kwa moja naenda kukamata gazeti Mwananchi kutazama habari kubwa iliyochomoza katika vichwa mbalimbali vilivyoandikwa asubuhi ya leo. Gazeti Mwananchi limeandika kinachomsubiri Samia Hanangi, waliopoteza ndugu, makazi na wafanyabiashara wapaza sauti kuomba msaada wakisubiri ujio na kauli kutoka kwa rais. Serikali ya hamia Hanangi. Ukitaka kufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii, kamata gazeti Mwananchi asubuhi ya leo, nenda katika kurasa ya kwanza tu hapo utakutana na hii habari. Leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan atawasili kule Manyara Hanangi, ambako maafa ya mafuriko yametokea. Mangi Maalale ashinda rufaa, jaji atoa maagizo. Kinacholitikisa soko la samaki kanda ya Ziwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo. Washtakiwa walikuja Tabora, niwapatie kinga wasikamatwe. Takufahamu zaidi pia undani wa taarifa hii, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika kurasa ya 3, habari hiyo imeandikwa hapo. DP yaanza kushusha vifaa bandarini. Habari inapatikana katika au kurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Moja kwa moja na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Nipashe limeandika hali tete, Kateshi Kilosa, miili zaidi ya opolewa Shinyanga, kote ni vilio vya kaya visivyo na makazi. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili na wa nne wa gazeti hili la Nipashe asubuhi ya leo. Askofu wa kanisa la Kiinjili na Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini Dr. Francis Shaw akibariki kaburi la aliyekuwa askofu mstaafu Daktari Erasto Kweka baada ya kuzikwa kwenye lango kuu la kanisa la KKKT ushirika wa Uswa wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Utakufahamu pia undani wa taarifa hii, kamata gazeti Nipashe uweze kufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii ya askofu. Mwaka 1995 nilipata fursa ya kufundisha programu maalum ya demokrasia na haki za binadamu ambayo ilikuwa imeimarishwa na KKKT. Sasa wakati ninafanya programu hiyo, aliona kipaji changu cha siasa. Haya ni maneno ya Tundu Lissu kuhusiana na askofu ambaye amepoteza uhai huko Kilimanjaro. Lakini pia Fred Sumaye pia naye ametoa neno kuhusiana na askofu aliyepoteza uhai. Nitanukuu kile ambacho amekiandika pia. Alikuwa kiongozi wa dini mwenye busara kubwa zaidi wakati huo. Kama kuna jambo halielewi serikalini, alikuwa akituita na mimi aliniita mara nyingi kuongea naye. Haya ni maneno ya Fredrick Sumaye. Kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii, kamata gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa kwanza, habari hiyo utaikuta hapo. Wastaafu waidai UDSM mabilioni yenyewe ya kana. Habari imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Nipashe asubuhi ya leo. Zanzibar walia na utelekezaji watoto. Namna gani Zanzibar wanatelekeza watoto? Kamata gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 17 uweze kufahamu kwa undani zaidi kile kilichoandikwa hapo. Waangalizi DRC wagombea acheni sentesi za ukabila. Samia Mbowe kutua msibani Kateshi leo. Takufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii, kamata gazeti Nipashe uweze kufahamu zaidi kile ambacho kimeandikwa kwenye gazeti hili. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwanahabari asubuhi ya leo limeandika Mpango yupo fiti Kalikiti. Maswali yamekuwa mengi dhidi ya kuonekana kwake, yaelezwa yupo vizuri, wananchi waache wasiwasi. Majaliwa ataka wananchi waendelee kuchapa kazi. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanahabari. Serikali yaweka wazi chanzo cha maafa Hanangi. Maboresho sheria ya manunuzi kwa wakandarasi wazawa kunufaishwa. Waziri Bashungwa aendelea kukaza buti usiku na mchana Hanangi. Takufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii, kamata gazeti Mwanahabari asubuhi ya leo, nenda katika kurasa ya 3. Habari hiyo imeandikwa hapo. Majaliwa, Rais Samia ataka mikakati kuwezesha wanawake kibiashara. Habari pia imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi ya leo ambalo ni gazeti Habari Leo limeandika askari 1285 watafuta miili zaidi kwenye tope, waliokufa Hanangi wafikia 69, misaada yamiminika, wanasaikolojia wapelekwa, Samia kwenda leo. Takufahamu zaidi undani wa taarifa hii, kamata gazeti ya Habari Leo, nenda katika ukurasa wa pili. Habari hiyo imeandikwa hapo. Benki ya Dunia yaguswa zaidi kazi uchumi wa Bubulu. Habari pia inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Majaliwa asifu mfumo wa biashara EAC. Samia ang'ara tena kimataifa, atajwa miongoni mwa wanawake 100 wenye nguvu duniani. Daktari Mwinyi, tunaheshimu IDA, mageuzi kiuchumi. Serikali yataka umoja kukabili ukatili kijinsia. Habari pia inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Mvua yabomoa nyumba 40 Shinyanga. Utakufahamu pia undani wa taarifa hii, kamata gazeti Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 3. Habari hiyo imeandikwa hapo kuhusiana na mvua zinazoendelea kupiga katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Na kamata gazeti lingine ambalo ni gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanasports limeandika Pacome Maxi wamtisha kocha, asema ndiyo kabali yao. Gamondi akili nyingi, Jobu afunguka. Rekodi za mbeba Benchika atembea na faili ya Wydad, kambi Morocco ya noga. Zanzibar kumekucha, Azam FC KMC ngoja tuone. Ten Hag akubali yaishe Man United. Utaka kufahamu zaidi undani wa taarifa hii kuhusiana na Ten Hag, kama gazeti hili Mwanasports, nenda katika ukurasa wa 18, habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Twiga haikuwa kazi rahisi. Utakufahamu pia undani wa taarifa hii, habari imeandikwa katika ukurasa wa 11. Jipatie gazeti lako la Mwanasports uweze kufahamu kile ambacho kimeandikwa hapo. Kufikia hapo, mimi sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vilivyochomoza asubuhi ya leo katika magazeti kutokea nchini Tanzania.
Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha unagusa hicho kialama hapo chini cha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo zinakuwa zimejili kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni George Emmanuel, endelea kufuatilia Habari Plus kwa habari zingine ambazo zitaendelea kutoka.